Jeshi la Polisi Mwanza linamshikilia Annastazia Kimario, umri miaka 28, kwa kosa la wizi wa mtoto wa wiki 3 jinsia ya kike aliyeibiwa Mei 30 maeneo ya Butindo wilaya ya Ilemela. Inadaiwa mtuhumiwa alikuwa akipitia manyanyaso kwenye ndoa yake kwa kukosa mtoto. Akieleza namna ya tukio lilivyotokea, mama wa mtoto Tabiza William anasema mtuhumiwa alifika nyumbani kwake kwa lengo la kumsaidia kazi za ndani.
Jumapili alikuja mgeni hapo, nikampokea vizuri, tukakaa naye hapo nyumbani, tukachemsha chai, tukanywa naye. Tulipomaliza kunywa chai, mume wangu akaondoka kwenda kanisani. Wakati anaondoka kwenda kanisani, akaniacha tunaye huyo mgeni. Huyo mgeni akasema kwamba leta vyombo nifanyeje, nikusaidie vyombo kuosha. Nikamwambia haya, akaendelea kuosha na mimi nikatoa nguo za mtoto kufua. Nikaendelea kufua hapo nguo. Alipomaliza vyombo, masufuria matatu yakamshinda. Njoo nimfanyeje? Njoo uyamalizie. Nikaenda kuyaosha hayo masufuria, yeye yumo humo ndani anaye mtoto. Baada ya kumaliza kuosha hayo masufuria, nikatoa nguo kufua. Kamaliza kufua, baada ya kufua hapo, huyo mgeni akafanyeje? Akatoka nje na mtoto. Mimi sikujua kwamba ana mtoto, kuja kuangalia ndani hakuna mtoto, ndo nikaenda kufuatilia, kwenda kufuatilia mtu sijamuona. Nikaenda kwa mwenyekiti, wakapuliza pembe, ndo wakaanza kutafuta wananzengo mtoto. Kwa taarifa fupi wakasema kwamba huyo mtu amebebwa na gari, amefikiwa amefika sehemu ya Shibula. Tukakaa tu wananzengo hapo nyumbani, tukaanza kujadiliana. Baadaye kidogo wakafika wa polisi wanafuatilia.
Hata hivyo, jeshi la polisi limefanikiwa kumpata mtoto huyo akiwa hai. Kamanda wa polisi Jumanne Muliro anatoa onyo kali na kuwataka wanawake wenye matatizo ya kupata watoto wawashirikishe wataalamu.
Mtuhumiwa huyu atafikishwa haraka mahakamani, kwani kosa alilolitenda ni miongoni mwa makosa makubwa ya kijinai ambayo hayavumiliki. Jeshi la Polisi linatoa onyo dhidi ya wanaume na ndugu ambao wanashiriki katika kunyanyasa wanawake na kina mama ambao huwa wanakumbwa na tatizo au changamoto za kupata watoto, kwani kufanya hivyo kwa namna moja au nyingine kunaweza kuwachochea matatizo au matukio ya makosa makubwa kama haya ya wizi wa watoto.